Pombe ya siku hizi ni tamu bwana. Inaswetisha mtu mpaka mguu bwana, na alafu wanasema hapa eti wanataka kubani pombe. Sijui tutakuwa tunatoa stress na nini.
Na hiyo kazi ya uinjilisti imekuwa ngumu. Ametenda maajabu. Kazi ya uinjilisti imekuwa ngumu sana. Na huyu kwani analala na mlevi. Nisonga hapa niweze kumwombea apate kumpokea Mungu, apate kumkiri Yesu kama Mwokozi na mkombozi wa maisha yake. Haleluya.
Sema amen.
Yes.
Nani wewe?
Mi naitwa mchungaji Clifton Opanda. Nafanya kazi ya uinjilisti na nimekuona ukiwa umeketi hapa.
Hii ndio base yangu.
Na wacha nikuambie, kumpokea Yesu kama Mwokozi na mkombozi wa maisha yako itaweza kukusaidia, kwa sababu nimeona umekaa hapa unakaa kulala, so ningependa nikuombee kidogo upate.
Yes. Kwanza nilikuwa nakuwa nakunywa hiyo hata nimemaliza sasa.
Very good. Sasa venye umetupa hivyo hiyo chupa, nataka ufanye hivi tena mkono, utupe ulevi. Fanya hivyo mkono, ulevi imeenda. Sasa nataka nikuombee na umpokee Yesu kama Mwokozi na mkombozi wa maisha yako.
Yes.
Uko ready?
Already. Wewe ushaikunywa?
Mi nilikuwa mlevi hata kukuliko, lakini Yesu akaniita. Yesu alinikomboa. Atakukomboa, kuwa na imani.
Sawa.
Rusha tena mkono, rusha tena ulevi. Hivyo imeenda sasa. Sasa ningependa nikuombee. Ningependa nikuombee na umpokee Yesu, kwa sababu kitabu cha Waefeso kinasema ya kwamba, Waefeso mlango wa 3 mstari wa 21 kinasema ya kwamba yeyote anayemkiri Yesu kama Mwokozi na mkombozi wa maisha yake ataweza kukombolewa na ataweza kufanyika kiumbe kipya.
Yes. Ndio man.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Mungu atakusaidia na atakubariki. Na kuongelesha na una bendi chini, si usimame vizuri. Simama vizuri, umetupa ulevi.
Sina nguvu mzee. Sina nguvu.
Sasa hiyo kitabu inasema hivyo.
Yes.
So tutaweza kuomba na uweze kuamini na hiyo yote itafanyika kwa imani.
Kwa mtu anaombewa before waanze hata kusoma Biblia ama ni maombi kwanza.
Amen. Unajua wewe ni mlevi huwezi elewa, lakini pole kukuita hivyo, lakini atume,
Lakini nimelewa. Siwezi elewa lakini nimelewa.
lakini usijali, hiyo yote itaisha, hiyo yote ni ya muda, itaisha.
Sawa, sawa.
Umesikia? Eh?
Sawa.
Sasa kitabu ya Marko inasema ya kwamba utabadilika.
Yes.
Sema nitabadilika.
Nitabadilika.
Nitaacha ulevi.
Nitaacha ulevi.
Utaacha ulevi na utakombolewa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Nimekuambia Marko mlango wa 10 mstari wa 27 inasema hivyo.
Yeah.
Vile umetupa ulevi utafanyika kuwa kiumbe kipya na utaweza kumpokea Yesu na ataweza kukukomboa. Amen.
Amen.
Na kwa nini nakuongelesha na uko tu kwa simu kila saa uko kwa simu?
Sinajaribu kuangalia hizo Marko, unasema siku hizi unajua tuko digital, hata Biblia iko kwa simu.
Kwa hivyo sasa iko kwa simu.
Wewe unanihubiria vitu za uongo, wewe enda nyumbani mzee.
Unajua wewe ni mlevi huwezi elewa.
Wale mapasta wa town tu hapa wanyang'anyi.
Ndugu, tumeelewana umetupa.
Wewe unanihubiria hapa uongo hapa, unadhani nimelewa na niko na Biblia kwa simu.
Tumeelewana umetupa ulevi.
Nimetupa na unanidanganya.
Tumeelewana umetupa ulevi.
Hii Biblia hii vitu zenye nasema vitu zenye unasema hata sio Marko. Enda tu uhubirie watu wako sober.
Vitu hii kazi ya uinjilisti imeanza kuwa ngumu. Sasa hata walevi ukiwahubiria hawawezi taka kusikia. Kazi ya uinjilisti. Baki hapo na ulevi yako na usherati.
Acha nikunywe niendelee kunywa pombe.
Ukitoka utalala njaa at the end.
Kama nyinyi ndio mapasta, acha ikae. Oh.